Sasa hivi nina kazi, ondoka, katafute mtu mwingine akufahamishe.
Nifahamishe kidogo tu.
Kama sitaki, na nishakwambia sitaki kukufahamisha, ondoka.
Nifahamishe kidogo. Hapa sijaelewa kidogo, ngoja nifuate Raudhat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Raudhat, najua una kazi, samahani, ila naomba unifahamishe hapa.
Naam. Aya, subiri kidogo nimalize kazi yangu. Sawa, nionyeshe wapi nikusaidie.
Ni hapa.
Birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Ana Abdillahi ibn Amri ani Nabii sallallahu alaihi wasallam kala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Amri, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, ridha Allah fi ridha alwalidaini, radhi za Allah ziko katika radhi za wazazi wawili, wa sukhtullahi fi sukhti alwalidaini, na adhabu za Allah ziko katika adhabu za wazazi wawili. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi. Je, umeelewa?
Ndiyo, nimeelewa. Asante, Mungu akuzidishie ufahamu na elimu.
Amin, na kwako pia.
Kwa heri.
He, mimi hapa sijafahamu, subiri nimfuate Aisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Aisha, najua una kazi lakini naomba unifahamishe kidogo tu hapa.
Sasa hivi nina kazi, ondoka, katafute mtu mwingine akufahamishe.
Nifahamishe kidogo tu.
Kama sitaki, na nishakwambia sitaki kukufahamisha, ondoka.
Nifahamishe kidogo tu. We Allah amekujalia ufahamu, si wenzako ufahamu wetu hafifu.
Alhamdulillah, Allah kanijalia ufahamu, lakini haimaanishi kwamba nitakufahamisha.
Aisha, nifahamishe kidogo tu. Mfano wewe ukaja kwangu ukaniambia nikufahamishe, nikakukatalia, wewe utajisikia vipi?
Nitajisikia raha mustarehe.
Haya, kama hutaki kunifahamisha, mi nitamtafuta mtu mwingine aende kunifahamishe.
Yaani bora ukamtafuta huyo mtu mwingine akufahamishe. Kwanza nimekumbuka hichi chumba cha kompyuta sio chumba cha kufahamishana hicho unachotaka kusoma wewe.
Sawa, nitafuata mtu mwingine anifahamishe kama wewe hutaki.
Toka, nenda sasa, safari njema.
Sawa.
Potezea muda tu.
Hapa sijafahamu, ngoja nifuate Aisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi Ramin. Hujambo?
Sijambo, mzima.
Mzima? Karibu. Mbona umesimama hujakaa? Kaa.
Haya, asante. Nifahamishe hapa, sijafahamu.
Haya. Fi furu'i alwudhu'i wa sunanihi, katika fardhi za uzu na sunna zake. Wa furudhu alwudhu sitatu ashya, na fardhi za uzu ni za aina sita. An-niyatu inda ghasli alwajhi, nia wakati wa kukosha uso. Wa ghaslu alwajhi, na kukosha uso. Wa ghaslu alyadaini ma'al mirfaqaini, na kukosha mikono miwili mpaka kwenye vifundo viwili. Wa mashu ba'dhi ar-ra's, na kupangusa baadhi ya nywele. Wa ghaslu rajulaini ma'al ka'bain, na kukosha miguu miwili mpaka kwenye magoti mawili. Wa tartib, na kuzifatanisha. Sunna zake unazijua au huzijui?
Nazijua, nimeelewa.
Huku juu umeelewa? Lakini mimi sipendi yule Asma akinifata.
Kwa nini?
Mimi sipendi tu. Maanake sijui hajaona mtu mwingine wa kumfuata.
Labda hajaona ndio maana akakufuata wewe kwa sababu una ufahamu mkubwa.
Sijui tena nini, kwani hawezi kumfuata nani yule Raudhat?
Ndio yeye kapenda kukufuata wewe.
Ndo asipende. Maanake mimi mwenyewe sipendi sasa akinifata, kusema la ukweli.
Mimi lakini nakupa ushauri, akikufuata bora mfahamishe.
Nataka kumfahamisha lakini sipendi. Yaani hata nikimuona tu sijui tena unaje.
Kila siku tulienda safari.
Nakumbuka ilikuwa raha.
Japokuwa tulichoka tena sana. Tuliona japo wanyama, tukaona japo wale kima kidogo. Si unajua tena kazi yetu kukaa mjini tu, tumeenda kule angalau tukaona kima tutoe ushamba na sie.
Mtamani kama ile siku jirudie tena, maana ilikuwa raha. Merudi nyumbani nimechoka.
Lakini ilikuwa raha nakwambia, tukala tena. Haya, asante.
Haya, kwa heri.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Aisha, nataka kuongea na wewe kidogo.
Mimi sina muda wa kuongea na wewe.
Si vizuri, si tabia nzuri ulivyomfanyia Asmaa.
Ipake rangi yote tabia yangu ipendeze, iwe nzuri, iwe mpya, inukie sa. Yaani ipendeze kama unavyoipenda wewe.
Ulivyomfanyia mwenzako si vizuri. Ingekuwa wewe ungejisikiaje?
Ningejisikia raha mstarehe.
Haya, mimi nakwambia si vizuri, lakini mbona Ranimu ulimfundisha?
Ramim nimemfahamisha, Asma sijamfahamisha.
Sasa kwa nini?
Ramim nimemfahamisha, Asma sijamfahamisha.
Mimi nakwambia sio haki ulivyomfanyia Asmaa.
Fanya wewe hiyo haki.
Haya, mimi naondoka, lakini jirekebishe.
Yaani hata kusema hujui, umekaa kama mtoto wa nasari. Nijirekebishe, sio jikerebishe.
Haya, jirekebishe. Mimi naenda zangu, jirekebishe.
Ondoka. Poteza na muda tu. Allahu Akbar, nimekumbuka jana sasa alitoa kazi. Mtume sijaimaliza, subhanallah. Na hapa hamna anaweza kunisaidia zaidi ya Asma. Ngoja nimfuate. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asma, si unakumbuka kama ustazi alitupa kazi?
Ndiyo.
Mimi sikumaliza, naomba unisaidie.
Haya, lete, nitakusaidia mimi.
Haya, asante. Lakini nilivyomfanyia Asma siku ile si vizuri, lakini yeye amenisaidia kazi yangu. Kweli mtu akikufanyia ubaya mfanyie wema. Leo nimejifunza ile. Yaani Asma singenisaidia, sijui hata ingekuwaje. Naona leo ningepigwa na ustazi. Alhamdulillah, Asma amenisaidia.